Kwa kauli yako madam, kuna wengine wanasema mapenzi sio pesa. Hili ni ukweli?
Mapenzi ni kujitoa muhanga. Kuwa na mtu ambaye anaweza kujitoa muhanga. Mtu amesafiri, safari yake ndefu, amefika pale saa 3 usiku, lakini anachukua simu anakupigia. Anachukua pikipiki anakuja kukuona. Je, umeshindaje? Je, unaendeleaje? Kwani si anaweza kukutumia hela na akaenda kuongea na Fatma? Utamfanya nini? Mimi naangalia kujitoa muhanga katika maisha yangu toka nakuwa mpaka sasa, naangalia nani anaweza kujitoa muhanga kwangu. Basi ana ratiba ya dakika 5 tu, lakini anachukua simu anakupigia. E bwana, hapa mimi nina nusu saa tu, lakini nimekupigia, niambie leo mashaka yako, siku yako imeendaje? Salama salimini, nini? Kuna shida yoyote? Hakuna, lakini kuna haya, kuna haya. Wahitaji nini katika haya? Nahitaji kadha wa kadha. Haya basi, kila laheri. Lakini ile nusu saa aliyoipata alikuwa na uwezo wa kulala, mbona akajitoa muhanga kukupigia? Amesafiri hata kama kwa ndege, lakini ni safari, akafika, lakini hakuna kuna haja ya kuongea na Leila kabla sijalala. Unaweza ukanipa fedha, na wanaume hawajui samani. Wanaume wengi wanaamini kwamba kwa sababu mke wangu nimempa kila kitu, nimefungulia biashara, sijui hapa nyumbani hakosi unga, hakosi ngano, basi huyu mwanamke hata nikimsaliti hana neno. Neno lipo. Na anaweza akakuacha akaolewa na asiyekuwa na kitu, lakini anaweza kumshika hisia zake. Mwanamke, nawaambia tena kaka zangu, mwanamke ni hisia tu tu, sio wali wala sio ugali.
Hisia.
Anaweza kwako akaacha wali na ugali akaenda kukaa na mtu ambaye hawajui hata mchana utapita vipi, kwa sababu yule mtu amejua kuongea naye, amejua kumpa mke anachotaka. Mke anataka tu sapoti tu ya kihisia, akiwa anafoka mtu wa kumsikiliza, akiwa anakuuliza maswali mtu wa kumjibu, akiwa yuko pale nyumbani ameboeka boeka mtu wa kumchezesha chezesha, mtu wa kumtimizia mahitaji yake ya kihisia. Basi. Lakini wewe unaweza ukanunua chakula ukajaza freezer, friji, lakini kapa pale nyumbani huonekani, humtimizii mahitaji yake ya kimwili ya kihisia. Ukashangaa ni mke wa bodaboda wake, bodaboda wake ndo mke wake, mme wake. Ukajiuliza huyu kakosa nini? Hivyo hivyo hata mwanaume kama mahitaji yake mshayajua, huyu mume wangu mahitaji yake ni chakula na alale pasafi, yale mahitaji yake ukawa unamnyima, ukashangaa ni mke wa msichana wako, mume wa msichana wako wa kazi. Kwa sababu gani? Yale mahitaji yake makuu yeye anayajua. Anajua kaka anatakiwa alale pasafi, kaka anatakiwa ale mara tatu.
Kwa hiyo kwa hawa wanawake ama wasichana wa sasa, kizazi chetu, ambao wao wanaangalia pesa mbele kuliko hayo yote, hawa tunaweka kwenye grupu gani sasa?
Mimi nawaambia tu wajiandae, kwa sababu mwenye mwanamke alivyoumbwa ameumbwa kihisia zaidi. Kwa utafurahia ukipewa hela, lakini utakapozaa mtoto, mtoto akashika homa usiku, jamaa akakutumia 100,000, ndipo machozi mazuri yatakutoka. Yaani kwamba watafuta mwenzako wa kukusaidia kubembeleza yule mtoto, watafuta mwenzako wa kusaidia kulala naye bombo, lakini akakwambia, bwana mimi niko busy sana, 500,000 hiyo ni nyingi na ni pesa ambayo haitibu, haimalizi kutibu hiyo homa. Utatibu homa labda kwa 50,000 tu. Na kwa hiyo una genji ya 450,000 ambayo za kuchezea michezo, za kununua maguberi. Lakini saa ile unamhitaji mtu. Yaani ukimzoesha mwanaume kwamba wewe una kipimo, yani wewe una gharama, gharama yako wewe ni hela, atakuwa na wewe hivyo. Lakini ukimzoesha mwanaume kwamba wewe gharama yako ni wakati wake, ni kujitoa muhanga kwako, yeye atajua, na huwezi kuamini atakupa vyote viwili, kwa sababu anafahamu Leila anataka hisia kwanza, lakini lazima tule, kwa lazima tu pia nitampa na fedha. Lakini laiti ukimwonyesha mtu kwamba utaka fedha tu, hisia atampa mtu mwingine. Na akipata mtu wa kumwonyesha kwamba hisia zake ni muhimu kwake, ataona kule sasa, hapa ndo nimepata mwanamke sasa, kule nimepata chuma ulete.